Kwa wakazi wa kaunti hii kukumbatia mfumo wa kujiendeleza katika makundi ya jamii ili kunufaika na mipango ya serikali. Haya ni kwa mujibu wa naibu gavana wa kaunti hii Christine Kilalo na Jimmy Mwamidi katika hafla ya kutoa hundi la shilingi milioni 5.5 kwa vijiji vya wadi ya Wundanyi Mbale. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Wananchi wa wadi ya Wundanyi Mbale wameweza kunufaika na zaidi ya milioni 5, pesa ambapo zimetengewa vikundi mbalimbali vya vijiji ili kujiwezesha katika kujiinua kiuchumi. Na sasa tutakuwa tunapata kauli za baadhi ya viongozi katika hafla ambapo ilikuwa imehudhuriwa na naibu gavana Christine Kilalo, wito ukitolewa kwa jamii kuendelea kujikuza kwa njia za kisasa.
Hizi sura zinawakilisha kila kijiji, pesa yote watakuwa nayo. Tulikubaliana wananchi wa Wundanyi Mbale tunarudisha harambee. Ile pesa tutajadiliana na tutaelezana sisi wenyewe kabla haijaanza kugawanywa. Tutasema pesa yote ni ngapi, tutaitumia vipi, combine na harambee tutengeneze barabara zetu. Hii pesa yote tusipoitumia akili haitatunufaisha. Usione 5 million ukafikiri ni pesa mingi, inaingia tu kama 50,000 50 kwa kila mtu na special groups, imeisha. Kwa ajili ya hiyo ndio maana nasema tuende kwa vijiji vyetu, ili nikiongea na hawa viongozi wa vijiji wafikishe ujumbe kwenu.
Hii mambo mnasikia ya mgao inaongelewa hapa, tunapanga tunapanga, lakini pesa ndiyo kuna changamoto. Na kwa sababu mmetupatia nguvu, badala ya kuja kulia kwenu Malagasavo na kadhalika, Mheshimiwa Jimmy alichukua hatua ya kwanza, akatuletea mswada bungeni wa kujadili mambo ya Savo, twende kuiclaim pale National Assembly na kupitia National Government.
Kwa hivyo Mungu awabariki wale watapewa pesa mwaka huu, nanyi mwende mzishughulikie ziweze kudouble. MC alikuwa ananong'onezea pale kwamba alitoa mizinga 300 na tena ataongezea mingine mwaka huu. Kwa hivyo tunatarajia hii asali imetoka mwaka huu itoke nyingi zaidi, itoke nyingi zaidi, ili tuweze kuwa na foundation hata ya kuweka industry ya asali. Kwani kuna shida gani?
Hata huyu rais wetu Ruto tumuombee apate hekima ya Mwenyezi Mungu kutupenda na kututendea yanayotufaa. Manake kama Wakristo tumehimizwa tuombee viongozi, ili akitupenda zaidi awachilie hii Savo yetu, ili akitupenda zaidi asikize kilio chetu. Tunataka minimum 10 billion per ward.
Ni kauli za baadhi ya viongozi waliohudhuria hafla hiyo iliyoandaliwa na mwakilishi wa wadi hiyo Jimmy Mwamidi. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Na mtazamaji, asante.